Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Simba Sports Club pamoja na Yanga Africa inashuka dimbani katika fainali ya Ngao ya Jamii. Unazungumziaje mechi?
Mechi itakuwa ushindani sana, lakini mimi ninavyoona kwa upande wetu mechi itakuwa rahisi sana.
Kwa nini unasema kwa upande wenu wa Yanga Africa ni mechi itakuwa rahisi sana? Nini ambacho kinakushawishi kusema maneno hayo?
Vipo vitu vingi vinavyonishawishi mimi kuona mechi nyepesi, kimoja ikiwa kama kikosi chetu sisi kipana. Kikosi kipana, wachezaji walivyokuwa wanacheza kabisa, tunaona sisi tunaweza.
Unaitabiria mabao mangapi timu yako?
Siwezi kusema mabao mangapi, lakini mimi na imani tutashinda.
Je, Yanga itaweza kuchukua kombe la Ngao ya Jamii kwa siku ya kesho?
Yanga lazima ichukue ngao ya jamii kwa sababu si kikosi chetu kizuri. Hata ukiangalia mechi yetu na Azam tulivyocheza, tumepata ushindi ndani ya dakika 90, ushindi wa mabao 2.
Majina yako matatu?
Naitwa Amani Abdalla.
Asante sana. Umepata? Abe? Unatoa maoni gani kwa mshindi wa tatu?
Kwa upande wangu mchezo utakuwa mgumu, mchezo utakuwa mzuri kwa sababu timu zote zimefanya usajili mzuri. Kwa mchezo utakuwa kiushindani na mbele zaidi.
Na una maoni gani kwa mshindi wa tatu kati ya Azam na Singida United?
Pia mchezo utakuwa mzuri kwa mchezo walioonyesha Singida dhidi ya Simba, wamecheza vizuri, nategemea watafanya vizuri, lakini kwa upande wa Azam pia inabidi wabadilike. Kama watacheza kama kucheza na Yanga watafungwa kwa sababu Singida wako vizuri na wamesajili vizuri. Hata Azam pia wamesajili vizuri, lakini mchezo utakuwa uwanjani mpira ni dakika 90.
Unadhani kwa timu ya Azam wapi, sehemu gani hasa waboreshe ili kuweza kutoka na matokeo mazuri?
Sehemu ya kwanza nahisi kuna selection ya golikipa. Kocha wao alifanya selection vibaya kumchagua golikipa yule ambaye hana uzoefu wa mashindano mengi, na inabidi sasa ampe nafasi golikipa wao ule Idrisa. Nahisi hapo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Vile vile kwa kutokana na kucheza na Yanga walizidiwa sana sana katikati mwa uwanja.
Yaani mimi naona kwanza, sijui nisemeje, yaani najisikia raha. Kuna watu wanaumia katika nafsi yangu, najua.
Wewe shabiki wa timu gani kati ya Simba na Yanga?
Unauliza Mtanzania nani?
Kuna mwenye nchi na mwananchi.
Mimi mwananchi.
Wewe mwananchi, unakionaje kikosi chako kwa kesho?
Kikosi changu kwanza, mimi ninaposema kwanza, leo nakula pilau, leo imetulia dada. Nakula pilau, leo imetulia, sina shaka. Wewe unaona watu tia maji tia maji wanacheza na underdog, tia maji tia maji, watoto wetu sisi wale. Lakini tia maji tia maji, wewe unafikiria vipi? Ila labda kwa sababu dabi basi, lakini najua tu safari imewakuta.
Unazungumziaje kwa upande wa watani wako? Ukiangalia mechi ya juzi ambayo Singida Fountain Gate imeweza kutoana kwa penalty, nini hasa unakizungumzia kwa mechi ya kesho?
Kwa mimi jinsi nilivyochunguza na nilivyoangalia kikosi cha wenzangu, kwanza nawahurumia wao, jinsi nilivyowatizama mimi kocha wangu nina imani ataanza kuwadhibiti kati tu, kwa sababu ukianzia namba sita kuja mbele ndio unawaona wapinzani wetu kama bora fulani hivi. Na kama tukiweza kusimama, najua pale kuna Aucho, pale kuna Mudasiri, pale kuna mtoto huyu Maxi, wakiwa wamesimama wakiwadhibiti wale, mimi nasema basi kazi imekwisha. Kule nyuma hawana kitu, naona yani sioni wa kuweza kumzuia kinda la Yanga. Kinda la Yanga. Usimalijua wewe kinda la Yanga au ulijui? Eh? Tuna mtoto mmoja tu pale. Mimi sikutajii jina, wewe unajua, ila utanifichia sina na mimi mfiche. Huyo simsemi. Anaingia sabu, anapiga goli la mbali, anamtekenya mtu anapiga. Mimi najua huyo ndo atawaumiza, hamna mtu mwingine.
Ukiangalia vyote ni timu nzuri.
Mechi ile itakuwa ngumu sana kwa kuangalia kama itavyokuwa mechi yetu sisi. Nilimwambia mimi wakati wote Simba anisumbui. Ila kwa sababu dabi inaweza ikatokea lolote, siwezi kusema sana, lakini hachomoki kwangu najua. Ila kwa sababu dabi siwezi kusema lolote, lakini najua hachomoki kwa mpira aliocheza juzi ule, hachomoki hata kidogo. Ila ninarudi kwenye na Singida, watakuwa na tabu sana. Kwa sababu gani? Singida yeye atakuwa bado ana hamu Ya mchezo alipokuwa anacheza na nani na Simba, atakuwa na hamu, na Azam atakuwa na hamu. Yanga kanitoa pasipo mategemeo. Kwa hiyo mpira utakuwa mgumu, lakini na imani Singida anakuwa mshindi wa tatu.
Ni kikosi kizuri, kama naona ujio wa wachezaji wapya kama Fabrice Ngoma, Onana, Somba Somba, na jiamini katika kikosi hichi, japo naheshimu wapinzani wangu kwa sababu watoka kuwa mabingwa watetezi, mabingwa wamefika finali CAF, wapo vizuri na waheshimu, ila naamini sana kikosi changu kitanipa ushindi katika mechi ya kesho, naamini.
Matokeo ya juzi Simba ilipata penalti ya 4-2. Ulionaje mechi? Na kwa mechi ile ambayo ilichezwa juzi, nini hasa kiboresho kwa mwalimu ili kuweza kutoka na matokeo mazuri zaidi ya siku ya kesho?
Katika mechi ya juzi, kwanza wapinzani wetu walikuja vizuri, tuwaheshimu wapinzani wetu, nimeona mpira mzuri, ila kwa vile ticha kaona mapungufu ya wachezaji atajua mwenyewe atarekebisha wapi. Ila tutegemee mechi nzuri katika mechi ya finali ya Ngao ya Jamii.
Na kwa nafasi ya tatu kati ya Azam pamoja na Singida Fountain Gate, nini hasa unaona nani kati yao anaweza kutoka ushindi? Lakini katika mechi ya hao wawili unaona vipi mpambano utakuwa?
Utakuwa mpambano mzuri sana, yaani ni kama finali ya pili katika mshindi wa tatu. Tutegemee mchezo mzuri kwa sababu Azam wapo vizuri, Singida nao wapo vizuri sana. Ila ni mambo ya mpira tu kutokea, yote yanaweza kutokea katika mpira. Ila tutegemee mpira mzuri sana katika mshindi wa tatu.
Asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.